Nini?
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje?
Eh.
Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa msiku nimelala sasa nitajuaje? Halo.
Eh, Bwakila.
Anko.
Aha.
Eti umezaliwa mwaka gani?
We mwaka wangu nilozaliwa wa nini?
Kuna fomu za kujaza hapa. Walimu wamesema wanataka miaka ya walezi wanaotulea.
Ah, nimezaliwa 87.
87?
Yes.
Una miaka mingapi sasa?
Bwakila, sasa upige hesabu 87 mpaka leo.
Kwani leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 19.
Ah, teacher.
Nakusikia Bwakila.
Ana miaka 19.
Bwakila.
Mjomba.
Mbona kama upo nyumbani?
Eh, niko nyumbani naangalia picha Alambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule?
Ha.
Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji. Watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku.
Taifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Ah, Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho.
Bwakila. Bwakila we. Ya. Bwakila.
Eh. Eh.
Wewe nakuita unanyamaza kimya. Maana yake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua. Vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We, tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila.
Eh, eh, ah.
Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame. Vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Stani.
Eh, niambie.
Una namba ya nani hawa? Zima moto.
Namba ya zima moto?
Eh, fire wale wanaozimaga moto.
Kwani nyumba yako inaungua?
Nyumba yangu yungue?
Eh.
Sasa nyumba yungue muda wa kuongea napata wapi? Mbona kwa mpumbavu wewe. Tuma namba.
Sasa namba ya zima moto ya nini?
Nimemaliza kupika hapa Stani, tuma namba. Ya.
Sasa kumaliza kupika na namba ya zima moto wapi na wapi?
Kwani kazi ya uji ikawa na zima moto?
Eh, kwa hiyo
nimemaliza kupika waje wazime moto nyumbani kwangu.
Ah, ndio umeendana fungo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize.
Eh.
Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka eh.
Eh, hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Ehe. Kuna mti unauona huo?
Eh, nauona. Ni uangalie au niachane nao?
Unauona?
Eh, ndo ni utazame au nikaushie?
Achana nao.
Eh.
Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
EFM Mwanza.
Bwakila.
Baba.
Afu upuuzi unaofanya ukiongea na mamako, unamwambia sijui I miss you, unampenda. Mimi hujawahi kuniambia hivyo, unabagua.
Kubagua vipi na kwa kweli mimi nampenda mama.
Kwa hiyo mimi na mamako unampenda nani?
Mama, nimekwambia mama.
Mamako ndo anakusomesha?
Ah ah.
Anayekusomesha nani?
Mwalimu. Anko.
Yeri yeri.
Ndio nisikilize.
Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko.
Eh.
Mimi Bwakila.
Eh.
Nisikilize.
Eh.
Mziki wangu ninavyoimba.
Aha. Eh.
We anko.
Ma, una 10,000? Unirushie kwenye simu ya baba.
Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza unisikilize vesi ya pili.
Dodoma, Dodoma.
Sani. Nakupigia niko kituo cha polisi hapa.
Kisa nini?
Nimekamatwa kisa nini kwani polisi kwa hapa? Niko polisi.
Yaani ndio uko polisi umekamatwa kisa nini?
Nimeua.
Umeua?
Sio mtu lakini sasa. Nimeua nyati.
Mkude bwana, yaani kila siku serikali inazuia na inazuia kwa sababu hiyo ni mali ya taifa, yaani rasilimali ya taifa, mali ya wananchi.
Sasa kama leo wananchi mimi nimeua nyati wangu stani kuna kosa gani?
Nini?
Nimeua nyati wangu, hao wengine wabaki wananchi wengine.
Mkude.
Kamili kamili gado.
Hivi ile pesa ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu Mkude mjeda, Mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa.
Hmm?
Nimekamatwa na wanajeshi.
Kisa?
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili. Lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi?
Si nilikupa pensi ya jeshi.
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulipokujaga majuzi hapa nyumbani.
Wapi?
Si ulipokuja da Mkude.
Da ndo wapi?
Bwakila.
Anko.
Wewe umelala wapi jana?
Nilikuwa kwa kina Dula Abdalla Ismaili. Sasa nimepitiliza eti naamka asubuhi yangu kweli.
Nilikwambiaje mimi tabia za kulala kwa watu?
Ah, sasa mimi nijua kantalala. Nimesema nisinzie sinzie kidogo hapa nirudi nyumbani. He, nakuja kuamka eti kumekucha.
Hivi mbona umekuwa na tabia za ajabu siku hizi?
Bwana we, yani hata mimi yani sijui kwa nini. Ah.
Sasa we leo ukirudi utakula viboko 10.
Mimi nishakula huko kina Dula.
Nini wewe?
Sili nishakula huko.
Wanajibu magwe aya, manajibu magwe manajibu magwe aya, manajibu magwe Hello, katika siku.
haya, haya. Mkude. Unaonekana leo ni mtu mwenye furaha, unaimba imba tu.
Alo, oye, acha tumshukuru Mungu. Sikukuu ya kucha lazima tufurahi furahi katika kufurahia.
Kweli kabisa.
Sasa nguo za sikukuu vipi sasa?
Mkude, hivi na ukubwa wote huo na wewe unataka nguo za sikukuu?
Jamaa, mjini kwani hawauzi nguo za wakubwa?
Halo.
Yes, niambie.
Komando wako.
Komando?
Mzee wa shobo hapa.
Mzee wa shobo shobo nani?
Mzee wa shobo.
Sijakujua ni shobo gani?
Mkude Simba.
Mkude, hivi unataka roho yangu lakini wewe?
Kwa nini?
Hivi wewe kwanza una umri gani?
Mimi?
Yes.
28 years.
Yaani kumbe ni mtu mzima hivyo. Hivi kwa umri uliokuwa nao umebahatika kuoa kweli?
Ah, bahati mbaya bwana, tulivurugana, kanivuruga na mimi nimemvuruga, tumeachana.
Na kwa jinsi ninavyokujua wewe, wewe ndio utakuwa kivuruge, lazima tu.
Sio kweli, yeye ndo kivuruge, kanivuruga mimi.
Aya, alifanyaje?
Ah, story ndefu.
Story ndefu vipi, alifanyaje?
Aliniaga mimi, anaenda kwa shoga yake.
Yes.
Anaenda kulala huko huko.
Ehe.
Ah, muongo.
Uongo wake nini sasa?
Shoga yake huyo alosema anaenda kulala kwake.
Yes.
Mimi nilikesha naye usiku mzima, tulikuwa guest.
Nini?
Naongea na Kidonto.
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Happy.
Happy yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Happy wangapi?
Nafahamiana na Happy mmoja.
Happy upi ambao unafahamiana naye?
Happy birthday.
Kani kabisa mwa Tanzania, karibia na DRC Congo, karibia na Kigoma Bujumbura. Trafiki akasababisha gari. Wewe weka hapa mjinga. Shusha kio. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Diamond. Ayayaya. Hakuna.
kama ule ulioimba na Lavalava kabla ya kutoa wimbo na Babutale, achana na huo Tetema. Wawawa. Asante. Hii pesa itakusaidia katika shughuli zako. Hapana, shughuli yangu, kazi yangu hainiruhusu kupokea rushwa. Basi chukua Diamond karanga. Ulifikiria nini kufanya biashara ya karanga na wewe msanii? Kwa nini usingeuza madawa ya kulevya? Hapana, madawa ya kulevya haimaanishi kila msanii auze madawa. Ah, basi nashukuru, asante. Mungu akubariki kwa kunipa hili boksi. Mungu akujalie na kwa heri, ufike salama unapokwenda.